Mwanantala Update.
Mtazamaji wa Mwanantala Update, hali gani? Karibu sana kwenye taarifa zetu leo, tukiangazia kuhusiana na maendeleo ya ujenzi wa kituo kipya cha mabasi cha Dodoma. Ujenzi huu umekamilika na tayari mkurugenzi wa jiji la Dodoma Bwana Godwin Kunambi ameshapokea barua ya makabidhiano na sasa ipo kwenye muda wa matazamio. Ujenzi huu umegharimu kiasi cha shilingi bilioni 24 na ni miongoni mwa vivutio bora kabisa kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Mwanantala Update imezungumza na mkurugenzi wa jiji la Dodoma Bwana Godwin Kunambi kutaka kufahamu ujenzi ulipofikia na nini matarajio ya wanadodoma.
Sote tunafahamu lengo kuu la kuwa na kituo cha mabasi na uwekezaji mkubwa uliofanywa hapa Dodoma ni kuhakikisha tunakwenda kuondokana na kero zinazotokana na kukosekana na kituo bora cha mabasi. Matarajio yetu kama jiji la Dodoma, ifikapo tarehe 30 mwezi Juni, hatutaruhusu basi lolote kupaki nje ya kituo hiki. Naomba nirudie hapo. Ifikapo tarehe 30 mwezi wa 6, hatutaruhusu basi lolote kupaki nje ya kituo hiki. Maana hakuna sababu. Tuna parking space hapa, tuna eneo la parking ya mabasi takriban 100. Tuna maeneo ambayo mabasi yanasubiria kuondoka na maeneo mabasi ambayo yatapaki kama yanataka kulala yalale hapa. Tutakachoweza kuruhusu tu ni namna gani mtu anaweza, kwa sababu kupaki hapa hatuwezi kukulazimisha. Unaweza ukawa na parking yako huko nyumbani kwako au kama ukawa na yadi yako, na bado hatutaruhusu parking, yani mabasi kupaki nyumbani, maana ni hatari pia. Lazima mtu ambaye anaweza kuegesha gari lake usiku, kama sio hapa stendi, awe na parking ambayo tumeipitisha jiji kwa eneo ambalo tunalo. Kinyume cha hapo hatutaruhusu, tutataka mabasi yote yapaki hapa. Na hii kituo cha mabasi chetu hiki, kituo hiki cha mabasi tulichonacho hapa Dodoma, hatuiti basi stand. Hii ni bus terminal. Tafasiri ya bus terminal maana yake mabasi yanaweza kulala hapa hapa kama ilivyokuwa airport, ndege zinapaki pale pale. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, nimeona nileke hili bayana, na kwa kuwa jiji la Dodoma tulitoa vibali vile vya parking za nje vya miezi 6 na mwezi huu wa 6 na vinakwenda kuisha. Kwa hiyo wadau wote wa usafirishaji, wamiliki wa mabasi, na hivi karibuni tunakwenda kuanza vikao cha wadau. Tumeanza kuzungumza, tumezungumza sana. Sasa tutakwenda kuhitimisha pamoja, na niwapongeze sana wamiliki wa mabasi hapa Dodoma, wamechangamkia fursa. Wengi wao wote, kina Shabiby, wakina Kimbinyiko, akina ABC, wote wameshachukua nafasi hapa juu. Tayari wameshachukua nafasi. Kwa hiyo niwapongeze katika hilo kwamba wamekubali kuona uwekezaji mkubwa na kimsingi wameona kuna sababu. Sasa tutakwenda kuhitimisha makubaliano yetu ili sasa waanze kusafirisha abiria, kupakia hapa. Na mchakato wa kupakia nimezungumzia kufunga hizo terminal za nje itafika tarehe 30 mwezi Juni. Lakini stand hii kuanza kazi ni muda mfupi kuanzia sasa. Tutawatangazia rasmi wananchi wa Dodoma, wadau wa usafiri Dodoma, wote wakazi wa jiji la Dodoma kwamba sasa stendi yao, amini kituo chao kikuu cha mabasi kinaanza kazi kama vile Mheshimiwa Rais alivyokusudia. Japo maeneo ambayo kimsingi mnaweza mkaniuliza waandishi wa habari kwamba bora tujasikia Chinangali Park, bora tujasikia maeneo ya migahawa. Sasa maeneo haya kwa mujibu wa sheria ya manunuzi yanahitaji mchakato wa manunuzi, na tayari mkuu wangu wa idara ya manunuzi ameanza kazi hiyo rasmi. Na uzuri sasa hivi tunatumia mtandao kwenye kuomba tenda mbalimbali. Kwa hiyo watu wataomba kupitia mtandao maombi yao ya kufanya uwekezaji kwenye migahawa ndani ya kituo kikuu cha mabasi, lakini pia ndani ya soko la Job Ndugai. Sambamba na hili, ndugu waandishi wa habari, nichukue fursa hii kuwaeleza mambo mazuri yaliyopo hapa. Hapa tulipo ni VIP lounge, na nyinyi ni mashahidi. Tunahitaji wawekezaji hapa. Tena tutafanya, timu ilikuwa inanishauri, task force yangu inaniambia kwamba Hapa ingefaa tufanye mnada. Tunataka watu kama KFC wawe hapa, na kama wananisikia waje wachangamkie fursa Dodoma. Ile eneo mnaona viti hivi mnavyoona vilivyokuwa standard yake, VIP lounge kama hoteli fulani ya nyota 5. Hivi vitu na waandishi wa habari nyinyi mashahidi, mkipiga picha hapa tena watu wengine waone. Hii ni kazi kubwa inayofanywa Mheshimiwa Rais. Hii ni kazi ya serikali ya awamu ya 5. Lazima watu waone. Maana wapo ambao wana masikio hawasikii. Lazima tuseme wasikie tu.
Mtazamaji, hii ni ahadi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli kwa Wanadodoma. Hii ni Mwanantala Update, endelea kusubscribe kujua karibu zaidi na taarifa zetu. Mimi ni Riziki Lupatu, uwe na siku njema.
Mwanantala Update.